Tabora, karibu Toronto.
Mtoto tu anapofika kidato cha kwanza au cha tano huwa anakabidhiwa kwenye familia. Yaani kuna walimu wamepewa watoto, unaweza ukapewa watoto 14 mpaka 20 wa familia yako.
Kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake mwaka 1985, shule ya sekondari St. Mary's Mihayo Tabora inaandika historia ya kufanya mahafali ya kwanza kwa wahitimu wa kidato cha sita 2026, kama anavyoeleza mkuu wa shule hii Father Deogratias Mwageni.
Mchango wa kanisa katika elimu Tabora hauwezi kukwepeka. Miaka inavyoendelea tunaendelea kuboresha, tunatoa huduma nzuri. Tunaomba msituache ushirikiano wenu, wakati mwingine tunahitaji kusaidiana, kwa sababu sisi tuna mtazamo fulani, lakini na serikali na mtazamo mwingine. Lazima tuje pamoja, tufanye kazi pamoja kwa ajili ya taifa la Mungu. Walimu wanakaa na mtoto kwa muda mrefu, wanaposhauri mtambue kwamba jambo hilo ni halali kabisa, linaweza kumsaidia mtoto. Wakati mwingine tunawapa mazoezi magumu ili wawe watu bora zaidi. Tumekuwa tukipokea taarifa za baadhi ya wazazi ambao tuwashauri kama tunavyowashauri ninyi leo, wanapata changamoto na watoto waliko huko. Umri wa watoto wetu siku hizi wanamaliza mapema shule kidato cha nne, pengine bado hawajajitambua sana. Tunawahimiza wazazi, mahali ambapo ni salama, umezoea mtoto amelelewa, akirudi hapo atapata makuzi na malezi bora kuliko kumpeleka mahali pengine. Tunaendelea kuomba ushirikiano wenu wazazi na jamii kwa ujumla.
Godson Kiwele ni miongoni mwa wahitimu 22 wa kwanza katika mahafali haya ya kihistoria, ambapo kati ya hawa wasichana ni wanne.
Kwa kusoma St. Mary's nimejihakikishia kupata daraja la kwanza, maana ni moja ya shule nzuri Tabora na kitaifa kiujumla. Moja ya upekee wa shule ya St. Mary's Mihayo, walimu wanajitoa kwa moyo sana. Kuna uhakika wa kumpata mwalimu kwa masaa yasiyopungua 18 kwa siku, maana walimu tunaishi nao. Hii ni tofauti na shule nyingine ambao walimu hupatikana kwa muda wa kazi pekee. Kuwapa zawadi walimu ni kuwa motivate ili waendelee kufuatilia mwelekeo wa wanafunzi na kuendeleza ufaulu mzuri katika shule ya St. Mary's Mihayo.
Katika mahafali haya, Mwalimu Angel Mlai, makamu mkuu wa shule nidhamu, anaeleza namna wanavyowapokea watoto mahali hapa, kuwafundisha na kuwalea katika maadili na makuzi mema katika masomo yao ya kila siku.
Mtoto tu anapofika kidato cha kwanza au cha tano huwa anakabidhiwa kwenye familia. Yaani kuna walimu wamepewa watoto, unaweza ukapewa watoto 14 mpaka 20 wa familia yako. Kwa hiyo hapa kila mtoto anakuwa na mtu wa kumwangalia. Kwa hiyo changamoto yote atakayoipata lazima amfikie mzazi wake wa shule, awe ni mwalimu wa kiume au mwalimu wa kike, amshirikishe. Na pia ikionekana hilo swala haliwezi kutatulika, linaenda ngazi ya pili, kuna mshauri na saa wa shule, lakini pia tuna Father Kurwa ambaye ni chaplain wa shule. Kwa hiyo shida yote ya kisaikolojia ama ya familia, vyovyote iwavyo, mtoto lazima asaidiwe katika mazingira hayo, iwe ni kinidhamu. Kwa hiyo ndio tunajenga nidhamu kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunakazia sana kuhusu maadili, ndio maana shule inafanya vizuri kitaaluma, lakini pia kimaadili. Tunajaribu kuandaa watu ambao watakuwa msaada katika taifa. Huko nje kuna changamoto sana kwenye masuala ya maadili, yani viongozi walio wengi hawana maadili mazuri, hata wafanyakazi sehemu mbalimbali, sekta za afya. Kwa kweli hiyo yote ni matokeo ya kutokuandaliwa vizuri, lakini sisi tunajaribu kuandaa taifa ambalo litakuja kuwa baraka kwa vizazi vijavyo.
Na huu ndio ujumbe kwa wahitimu hawa kutoka kwa mgeni maalum katika mahafali haya, mkuu wa wilaya ya Tabora, Upendo Betty Wella.
Kwa kweli kama serikali nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mnatoa mchango mzuri kwa serikali. Nizungumze kwa wahitimu wetu ambao leo wanahitimu. Wito wangu kwenu, hii leo mnamaliza vijana wa form 6, sio kwamba ndio mwisho, maanake safari ndio inaanza. Kwa hivyo nyinyi ndio mtakwenda kuwa alama kule duniani ili mzazi avutiwe kwamba kweli mtoto akisoma Mihayo kuna kitu pale ambacho anaweza akakipata, na ndivyo mtawavuta wengine wengi kuja katika shule yetu hii nzuri kabisa ya Mihayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi mwisho kabisa, na mimi nisiseme tu maneno matupu, niwaunge mkono though hamjaanza, nilisema na mimi niseme, basi mimi nitachangia mifuko 30 ya simenti pale ujenzi huo utakapoanza, ili na mimi niwe sehemu ya kuweka alama kwenye jambo hilo kama ambavyo mmeliwasilisha.
Suzana Bonfasi ni moja kati ya wazazi walioweka imani yao katika shule hii hapa mkoani Tabora.
Cha kwanza kabisa nidhamu ya hii shule ambayo inasababisha watoto wetu wanatoka hapa wanakuja majumbani kwetu, Wana nidhamu ya hali ya juu. Kingine zaidi ni uchamungu, elimu ya dini wanaoipata hapa, maana watoto wanaotoka hapa wengi wana hofu ya Mungu. Yaani ingekuwa kuna uwezo wa kuwaongezea, tungewaongezea, maana kazi wanaoifanya ni kubwa kuliko kile tunachowalipa sisi. Nawaomba wazazi wenzangu mliopo mkoa wa Tabora au nje ya mkoa wa Tabora, mwalete watoto wenu katika shule ya St. Mary's Tabora iliyoko Mihayo mkabala wa NMB. Inatoa huduma bora kwa kiwango cha juu. Mimi ni mzazi, watoto sasa hivi ni wanne, ni shahidi kwenye hili. Pia ada inalipwa kwa wakati sahihi. Mzazi anapokuwa na changamoto, shule inamsikiliza.
Kila mwanafunzi aliyepata nafasi ya kusoma katika shule hii pindi anapohitimu masomo yake hutembea kifua mbele kutokana na matokeo mazuri anayoyapata, si tu katika masomo yake bali pia katika malezi na makuzi, maadili mema kwa jamii.
Kimsingi namshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo aliyonipatia kwa sababu nimeweza kufaulu kwa viwango vya juu sana. Siri kubwa ya mafanikio niliyofanya nifanikiwe ni sala, lakini pia na nidhamu. Nilikuwa nikimwomba sana Mungu, lakini pia nilikuwa na nidhamu sana darasani. Lakini mbali na hivyo, hii ni shule ambayo inajali sana sala, masomo na kazi. Ndoto yangu ni kuwa civil engineer. Utayari upo 100%. Niko tayari kwa sababu matokeo niliyopata ni mazuri na yananisaidia pia kuendelea na ngazi inayoendelea.
Mgeni rasmi katika mahafali haya, Mwadhama Protase Kadinali Rugambwa, anawashukuru Watanzania wote kwa kuendelea kuiamini shule hii na kuahidi ushirikiano katika kumkomboa Mtanzania kupitia elimu bora.
Mimi ningelipenda neno langu ninalotoa sasa hivi niliwe katika sehemu kama nne hivi. Sehemu ya kwanza ni kihistoria, nikiwashukuru sana hao waanzilishi wa shule yetu hii hapa ambao ni wamisionari wa Afrika waliofanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchango wetu wa pekee katika taifa letu hili, kutoa hicho ambacho ni elimu. Kama mnafahamu, mojawapo wa watu waliopita hapa nimewasema na mmemsema huyo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anaingia katika historia hiyo, na yeye mnafahamu katika falsafa yake hayo ambayo aliyapigania na hayo ambayo amependa, na sisi ambao tunamfuata, ambao tunamsikiliza, tuyape kipaumbele na tuyaheshimu, tukijua kabisa kwamba ni ya kutusaidia. Mojawapo ilikuwa ni hilo la kutoa huu ujinga. Nyinyi wazazi ambao ndio mnawatuma watoto wakaja kupata hiyo elimu hapa, naamini kabisa kuna shule nyingine hata hapa Tabora tu ambazo zinazozunguka na nje ya Tabora, hata katika nchi yetu. Mngelipenda sasa hivi ni rahisi kwenda kwenye maeneo mbalimbali, kufika huko ukawapeleka hawa kama ni vijana, wasichana kwa wavulana, wakapata hiyo elimu. Mngeliweza kufanya hivyo, lakini nyinyi mkaamua tuwalete hapa kwenye shule yetu ya sekondari ya St. Mary's Mihayo Secondary School. Hakuna asiyekosea, na sisi tunaweza kukosea, na tukikosea tuko tayari kujirekebisha, na kwa namna hiyo ndio tutakuja kuleta ubora zaidi, badala ya kufikiria kwamba sisi ndio wenyewe basi viburi juu tukashindwa kwenda mbele. Hapana, tuko tayari kuwasikiliza, tuko tayari twende pamoja katika mpango wote tunaifanya, ili mradi tunataka tupate mafanikio wote. Kwa wale ambao mnamaliza bado mpo, najua tunawatuma mwende mkawe mabalozi. Tunawaomba sasa, kama nilivyoeleza kule kanisani, nyinyi mnakwenda mnatumwa, nendeni sasa mkaipeleke hiyo habari njema. Kama ni habari ya haki kaiweke kule, kama ni habari ya upendo mkauweke kule, sio upendo huyo hapa, lakini upendo mwingine. Kama ni habari ya furaha mkaipeleke hiyo furaha kwa hawa ambao watakutana nanyi, na kwa namna hiyo mtakuwa sasa ni hawa watakao kuja kuwaleta wengine waje kwetu hapa Tabora St. Mary's, nao waje kupata hayo malezi kama mlivyopata ninyi.
Karibu St. Mary's Mihayo, kwani wenye vipaji nao wanapata nafasi ya kukuza uelewa na ufahamu wao kama ilivyo kwa Teresia Vitu.
Nikiripoti kutoka shule ya St. Mary's Mihayo Secondary School. Jina langu ni Teresia Vitu. Karibuni. Ndoto yangu kubwa nikimaliza elimu yangu niwe mwandishi wa habari. Mimi ninaamini kwa hapa nilipoletwa na wazazi wangu shule ya sekondari St. Mary's Mihayo, ni ndoto yangu itatimia kwa sababu tuna walimu wazuri Pia wanatusaidia kutimiza ndoto zetu. Mfano walimu wetu, walimu wa darasa, ukienda kuambia mwalimu napenda hiki kuwa hivi, anakusaidia. Anaweza kawa na kuonyesha videos, wewe unaangalia jinsi hii kazi inavyofanywa, ama akupe tu mifano mbalimbali. Kwenye majukwaa tunaruhusiwa kuperform ili tuonyeshe kipaji chetu, tujenge kujiamini pia. Na washauri wanafunzi wenye ndoto kama yangu ama ndoto zingine zozote, kuwaomba wazazi wao wawalete hapa St. Mary's. Hakuna mtu ambaye alizaliwa anaweza. Ukija hapa Mihayo vitu vingi utawezeshwa, ambapo mimi nilikuja hata kusimama mbele ya watu nilikuwa naogopa, lakini sasa hivi siogopi kusimama hata mbele ya jukwaa ambalo lina watu 1000.
Karibu Tabora, karibu Toronto.